Waislamu kwa Wakristo, wenye dini kwa wasio na dini, wenye elimu kwa wasio na elimu, uliowaweka katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Tunaomba Mungu usimamia taifa letu, simamia wanao. Tunaomba rehema zako na neema yako iwe juu ya taifa letu. Umbariki kila mtu, umuinue kila mtu na umuimarishe kila mtu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi sasa. Ninaambiwa Pastor Baraka kuna zawadi na noti hapa. Naomba tutumie muda mchache. Nataka niwaruhusu watu waende mapema.
Basi naomba tukae haraka haraka dakika 5 tu. Basi niombe maaskofu karibuni hapa mbele. Maaskofu karibuni. Naomba tutulie kwanza, tutulie kidogo. Tusiondoke dakika 5, tusiondoke kwanza dakika 5 tu. Sisi maaskofu kwa niaba ya sisi wenyewe na wale watu ambao Mungu ametupatia kupitia baba yetu, tumeona ni vyema tuwe na zawadi kidogo kwa baba yetu na watu wetu, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu amefanya kupitia baba yetu kwenye maisha yetu. Wakati mzee Isaka akiwa amezeeka, akamwambia Esau kwamba aende afanye mawindo, ampikie chakula kinono, alafu ale, roho yake imbariki. Sisi Mungu ametubariki kihuduma, kiroho, kimwili, kifedha, kiafya kupitia maneno ya thamani ambayo baba yetu ametamkia kila wakati. Na wakati Isaka anambariki Yakobo, Yakobo akaondoka kwao akiwa hana kitu, ana fimbo tu, akavuka mto ana fimbo tu, lakini baba yake alikuwa amemwambia kwamba Mungu na ampe ya umande wa nchi, ya unono wa nchi, wingi wa divai na nafaka, na akamwambia kwamba mtu atakaye mbariki Yakobo basi Mungu pia ambariki. Na Yakobo akasafiri akaenda mbali akiwa hana kitu, na baada ya miaka 20 akawa tajiri wa mifugo, tajiri wa mali na vitu vingi, kwa sababu ya maneno ambayo Isaka alimtamkia. Sisi pia maaskofu, baba yetu, tunathamini sana malezi yako. Sisi ni matunda ya maneno yako, umetuzaa kwa neno lako na tumetengenezwa na maneno yako baba. Tulikuwa dhaifu, tusiweza kuongea, tusiweza kuhubiri, pengine tulikuwa wagonjwa, lakini kwa maneno yako ya thamani baba umetutengeneza, na tukaona kwamba ni vyema, kwa sababu tulikumisi sana kwa muda mrefu, tukaona basi tukikuona kwa mara ya kwanza angalau ule mawindo yetu, roho yako tayari mshatubariki. Kwa hiyo baba, tuna zawadi kidogo hapa, tutamkabidhi askofu wa jimbo kuu, angalau ule mawindo yetu, roho yako ifurahi. Makofi ya shangwe. Ni bahasha nzito, ni mawindo mazito hayo. Baba, asante sana, tunakupenda, tunakuthamini. Mungu wako ni Mungu wetu. Kifo tu, kifo tu, nasema kifo tu kitenge na wewe, na kule ambako umetumwa tumetumwa. Mungu wako ni Mungu wetu, maono yako ni maono yetu, watu wako ni watu wetu, na hakuna cha na wewe, kifo tu kitenge. Kwa baba, tunakupenda. Asante sana baba kwa malezi yako, asante sana.
Ninashukuru, msiondoke. Nashukuru sana. Hii ni dalili kwamba watoto wamekuwa, wanakuwa wanajua. Ningependa sana niweke mkono juu ya kila mtu, lakini nitawaombea maaskofu ili na wao wataleta baraka kwako. Pige magoti niwaombee. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, huwa unawapa watu neema mbalimbali. Naipanda neema hii ulionipa iwe juu ya maaskofu hawa, ili na hii neema na wao waiweke kwa makundi yao, Iliyozidi sana. Ninaagiza neema iliyozidi iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema iliyozidi ya kushinda iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na neema iliyozidi ya kushinda iwe juu ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sote tuseme amen. Amen. Basi tumpigie makofi. Nawapenda sana. Nimeona sura nyingi ambazo sijaziona muda mrefu. Sante sana, tuendelee mbele. Na yule uliyelalalala kidogo, tuendelee mbele. Bwana Yesu akubariki. Sasa kuna wale ambao pengine sasa ni saa almost saa 10:30, pengine unaweza usiweze kwenda kule, unaweza kukaa kaa hapa, sikia sikia kidogo, usiende mabondeni kule kama asubuhi haijafika. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mwangalie jirani yako, mwambie nakutakia maisha mema 2026.